Jambo la kwanza ni kuwapongeza wataalamu kwa namna ambavyo mmejibu hizi hoja. Mimi huko nyuma niliwahi kuwa diwani. Wataalamu wa idara ya ukaguzi wanafahamu huko nyuma halmashauri zilikuwa zinabishana na CAG. Yaani wao wanaambiwa hoja iko hivi, wanapambana kujibu, kukataa, kutoa maelezo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa nimeona kwa kweli mnajitahidi sana kuzijibu hizi hoja. Hongereni sana wataalamu wetu. Lingine ambalo naliona mimi linatakiwa kufanyiwa maboresho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani tusiende sana kwenye eneo la kuomba bima. Tuende kwenye eneo la kutimiza wajibu wanapopewa hizi fedha. Ninafikiri moja ya eneo ambalo watu wanakopa sana ni benki, lakini changamoto ya urejeshaji wa mikopo kwenye benki sio kubwa kama kwenye halmashauri. Njia pekee yake ni kubadilisha mtazamo, mindset, kwamba hizi fedha sio zawadi, hizi fedha sio mgao, hizi fedha zinatolewa kwa ajili ya watu wanaofanya biashara, ziwasaidie kuboresha biashara zao na warejeshe ili wenzao waweze kupata. Tukikubali sisi waheshimiwa madiwani kuimba huo wimbo na kukubali kusema huo ukweli, fedha hizi zitarudishwa. Changamoto kubwa ni kwamba kuna watu wanaogopa kuwaambia wananchi umekopa, rejesha mkopo. Tukikana tukakubali kufanya hivyo, fedha hizi zinarudi. Lakini sisi wenyewe ndio tunawakingia kifua. Wakikamatwa unaenda kuomba apewe dhamana, asaidiwe kidogo, apewe nafasi ya kulipa na hawalipi. Tukubali kuwaambia ukweli kwamba hizi fedha lazima watu warejeshe ili wenzao waweze kukopa. Jambo lingine ni kwamba lazima kila hoja ijibiwe. Kama mikopo imekopwa labda milioni 500, watu waliofariki wanajulikana na ushahidi na udhibitisho ukipatikana kwamba huyu amefariki, automatically kile kiwango kilichothibitishwa kwamba mkopaji amefariki kinafutwa. Lakini hatuwezi kuweka jumla kwamba kuna watu walifariki, kuna watu walifanyaje. Lazima hizi zichanganuliwe vizuri kuthibitishwa nani amefariki ili aondolewe kupunguza ile kiwango cha deni, kwamba watu wakikopa walipe fedha ili wengine waweze kufanyaje, kopesha. Na watu wetu kuelezwa kwamba mkopo upo, lakini una taratibu zake, lazima hizo taratibu zicomply ili tuweze kupata kwa mujibu.
Kikubwa watusikie kwamba baraza hili limeisha azimia kwamba mtu anayejaribu kukwepesha au kutaka kuhujumu hususan kwenye mapato, kwa kweli hatuwezi kukubaliana naye. Huwezi kukubaliana naye. Na mimi tena hii awamu nimeisha, nataka nibadilike kabisa sura kabisa, kwamba ukicheza na mapato ya halmashauri maana yake unacheza mipato ya chafu. Kwa hiyo yeyote ile ambaye anatusikiliza aelewe, unapotaka kuibia halmashauri unaibia ndani ya wananchi. Nataka tujenge shule, tujenge vyoo, tujenge miradi mbalimbali. Kwa hiyo wanaweza kuwa wanahujumu hiyo miundombinu ambayo tunataka tuifanye. Kwa hiyo tunakuhakikishia kuwa mkuu wa Kyerwa kwenye mapato tuko serious, na tunamuomba Mungu kuhakikisha tunapata makusanyo makubwa na kuweza kufanikisha kwa mwaka mwingine wa fedha.